Jina naitwa Omari Abduli Pumzi, ni katibu wa Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoa wa Pwani. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake wote wa serikali. Namshukuru Mheshimiwa Paulo Petro Kimiti, mwenyekiti wa Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Taifa, na Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa hii taasisi, pamoja na viongozi wote ambao wameniamini kuwepo katika mkoa wa Pwani. Mimi namshukuru afisa elimu pamoja na kamati yote na mkurugenzi kuweza kunipa ushirikiano leo hii tarehe 12 mwezi wa 8 2023, ambayo ni wiki ya vijana duniani, kuweza kuwasaidia hawa watoto ambao wenye mahitaji maalum. Ni kitu kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu kinaleta baraka ndani yake. Na hii napenda kutoa ushauri kwa taasisi zote hapa Tanzania pamoja na duniani. Ni sasa tunahitajiwa kuongeza nguvu katika hawa watoto wetu ambao wenye mahitaji maalum. Leo hii tumefanya kitu kidogo kwa kuwagaia hawa watoto uniform pamoja na vitabu hivi na madaftari pamoja na rula na pen, lakini kwa Mwenyezi Mungu huenda akatulipa matendo makubwa sana. Kwa hiyo nashauri taasisi zote, wadau, bado kuna mahitaji hapa chini, lakini ukitoa mahitaji hayo, tunahitaji sasa katika taifa letu, ukiondoa na hawa wanafunzi ambao wenye mahitaji maalum, kuendelea kuboresha mustakabali wetu wa amani, kwa sababu bila ya hawa watoto kwamba leo hii tumewakuta wakiwa katika hali ya amani, ni maana tusingeweza kugawa hii misaada. Kwa hiyo nashauri taasisi zote pamoja na serikali na sekta binafsi kuboresha hii hali ya amani, kuendelea hasa sisi wenyewe kujiheshimu. Tunapoendelea kujiheshimu na wao watoto wanaendelea kujiheshimu. Natoa rai kuendelea kuchangia katika maeneo mbalimbali. Sisi kama taasisi sio mara ya kwanza kufanya hivi, tulishafanya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo napongeza kwa watu wote ambao walionipa ushirikiano. Asante.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Bernardina Wilson Kabuka, ni afisa elimu awali na msingi halmashauri ya mji Kibaha. Tunawakaribisha viongozi wetu na tunawashukuru kwa msaada waliotoa kwa wanafunzi 10, kuwapa mavazi, daftari pamoja na kuwasapoti katika mazingira ambayo tumeona kwamba hata na viatu tumeahidiwa kwamba wataweza kupewa. Ni changamoto ya kujua kwamba saizi zao ni nini. Tunawashukuru katika hili. Tunavyoiona jamii, taasisi inawiwa kuja kutoa msaada huu kwa watoto hawa kwenye mazingira magumu, sisi kwetu ni shukrani kwa sababu wanaisupport serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jinsi wanavyosupport serikali, hata sisi ambao ni viongozi tunaendelea kuwaomba taasisi nyingine wasiishie na hii ya Mwalimu Nyerere, tupate na taasisi nyingine zijitoe. Tunavyo watuma wa viongozi wetu wa kuwa shule wanavyoenda kwao kutoa rai hiyo, waje wengi watusaidie, na siku hiyo saidia shule ya msingi Muungano. Tunazo shule 44 na hao watoto wapo kila eneo. Kwa hiyo tunawaomba taasisi zingine zijitoe kwa ajili ya kusupport serikali kwa kuwasaidia watoto, lakini hata katika miundombinu na samani.
Shule ya Msingi Muungano ina wanafunzi wengi ambao wana changamoto mbalimbali za kimaisha kulingana na mazingira yetu yalivyo. Katika maeneo haya, asilimia kubwa ya wakazi wa hapa ni wale wakazi ambao wanakuja na kutoka. Kwa hiyo hii inachangia kwa kiasi kikubwa watoto wengi wakae katika mazingira magumu kwa kuachwa na wazazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanafunzi wa hapa wana changamoto hiyo. Lakini pia katika shule yetu tuna wanafunzi ambao wana ulemavu ambao tulishatoa taarifa katika taasisi hii, wako wawili ambao wako darasa la awali. Shule yetu ni jumuishi. Shule yetu ni jumuishi, lakini kulingana na kipato duni cha wazazi wameshindwa kuwapeleka watoto katika shule ambazo zina vitengo maalumu. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee sisi kama walimu tuliona kwamba changamoto ya wazazi kulingana na kiuchumi, na kwa sababu serikali yetu, halmashauri yetu natupatia mafunzo ya mara kwa mara juu ya elimu jumuishi. Kwa hiyo miongoni mwa walimu ambao wapo hapa shuleni wana taaluma ya elimu jumuishi, ndio maana tukawiwa kuwapokea watoto hawa. Kwa hiyo tunaendelea nao kwa ajili ya kuwapatia elimu, lakini changamoto yao kubwa ni vifaa visaidizi. Kwa hiyo naomba taasisi yako kama inaweza kufaa uwapatie vifaa visaidizi kama viti mwendo kwa ajili ya kuwawezesha wale watoto wenye ulemavu waweze kuletwa shuleni kwa urahisi, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto yule atakapopata kiti ni rahisi kwa sababu anachangamana na wenzie.
Wenzao ambao wanaishi katika mazingira hayo. Itakuwa ni rahisi asubuhi wanapofika shuleni wakimsukuma kwa kiti mwendo, na ule muda ukifika arudishwe nyumbani, ili wazazi wao waweze kujiingizia kipato kwa uzalishaji mali na biashara ndogo ndogo.